Tuungane na Kenneth Bwire kwa habari zaidi za dunia.
Waandamanaji wamekusanyika nje ya ofisi ya tume ya uchaguzi nchini Ivory Coast baada ya uchaguzi wa kanda na serikali za mitaa siku ya Jumamosi. Matokeo ya wilaya ya Plateau mjini Abidjan wenye shughuli nyingi za biashara hayajatangazwa rasmi. Mtu mmoja ameuawa kwa kudungwa kisu katika vurugu kati ya makundi hasimu ya kisiasa kusini mwa Ivory Coast wakati wa uchaguzi wa Jumamosi. Zaidi ya wapiga kura milioni 6 wameshiriki uchaguzi wa mamea 201 na viongozi wa mabaraza ya kanda 31 katika uchaguzi huo unaofanyika kabla ya uchaguzi wa urais mwaka 2020. Waziri Mkuu mtarajiwa wa Malaysia Anwar Ibrahim amesema kwamba ana furaha kurejea bungeni miaka 3 baada ya kuzuiliwa gerezani kwa mashtaka ya ulawiti, madai ambayo wakosoaji wanadai yalikuwa na ushawishi wa kisiasa. Anwar alisema hayo baada ya sherehe ya kuapishwa bungeni kufuatia ushindi mkubwa katika uchaguzi mdogo wa marudio siku ya Jumamosi kusini mwa mji wa pwani wa Port Dickson ambapo aliwashinda wagombea wenzake 6. Uchaguzi uliitishwa baada ya kujiuzulu kwa mbunge katika chama chake na kutoa nafasi kwa Anwar kurejea katika siasa. Na maafisa wa Korea Kaskazini na Kusini wamefanya mkutano wa ngazi ya juu katika kijiji ya Panmunjom na kujadili masuala ya kufuatilia yaliyojadiliwa katika mkutano wao wa hivi karibuni. Waziri wa Umoja wa Korea Kusini amesema kwamba viongozi hao watajadili jinsi ya kutekeleza mkataba wa Pyongyang na kukubaliana kuhusu ratiba ya kufuata katika kutekeleza maswala yaliyokubaliana kwenye mkutano wa Septemba. Kwenye mkutano wa Septemba uliofanyika mjini Pyongyang, Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un walikubaliana kurejesha uhusiano wa kiuchumi ikiwemo kuunganisha usafiri wa reli, barabara na kufungua upya katika viwanda baina ya nchi hizo mbili. Uturuki inakabiliwa na shinikizo kubwa kuhakikisha kwamba makundi yote ya upinzani nchini Syria yanaondoka kwenye eneo lisiloruhusiwa shughuli za kijeshi katika mkoa wa Idlib leo Jumatatu. Wiki iliyopita waziri wa ulinzi wa Uturuki alitangaza kwamba silaha za vita zilikuwa zimeondolewa katika mkoa wa Idlib kwa kuzingatia mkataba wa Sochi uliofikiwa kati ya Russia na Uturuki mwezi Septemba. Lakini wataalamu wanasema kwamba ushawishi mdogo wa Uturuki kwa makundi ya waasi na wapiganaji unafanya utekelezaji wa mkataba huo kuwa mgumu. Mpaka kati ya Jordan na Syria uliokumbwa na vita umefunguliwa leo Jumatatu baada ya kufungwa kwa muda wa miaka 3. Mpaka unaojulikana kama Jabara kwa upande wa Jordan na Nasibu kwa upande wa Syria ni muhimu kwa shughuli za biashara, ulifungwa baada ya kushambuliwa na waasi Aprili mwaka 2015. Na vyama vitatu vinavyounda serikali ya muungano nchini Ujerumani inayoongozwa na Angela Merkel vinakabiliwa na mtihani mkubwa baada ya matokeo ya uchaguzi wa Jumapili katika mkoa wa Bavaria. Chama pekee cha katika jimbo la Bavarian cha Christian Social Union CSU kimeshindwa kutoa uongozi licha ya kupata idadi kubwa ya kura kikiwa kimepata asilimia 35.5, huku chama cha mazingira cha Green Party kikiwa kimeimarika kwa kupata asilimia 18.5 ya kura. Chama kingine katika muungano wa vyama vinavyomuunga mkono kansela Angela Merkel cha German Social Democratic Party SPD kimepata asilimia 10 tu ya kura.